William Ruto, ulisikiza Matiang'i jana? Did you listen to the president 2027? Ulisikia venye aliongea? Ulifuatilia mjadala Kameme FM na K24? That's how presidents talk. That's how leaders talk. That's how they give the people of this nation the hope for tomorrow. If you listen keenly na ukasikiza venye Wakenya wamechambua mjadala wa Fred Matiang'i jana pale Kameme FM na K24, na kama ukuwa na hiyo opportunity, don't assume, iko kwa records. Enda kule ukasikiza how presidents address people. I think you can take notes for the remainder of the term. At least you get some clue on how leadership and governance is being done. Even the messaging peke yake Matiang'i amefanya pale K24 na Kameme FM, already people feel there is a hope. The country is headed somewhere. So watu wanang'ang'ana wanasema term ya Ruto itaisha lini? Itakatika when? Ndiposa tupate uongozi mpya yenye iko na hopes in this country Kenya. Matiang'i clarified a number of issues zenye zinasumbua Wakenya hapa. Najua watu wako wengine hapo members of parliament walikuwa wanauliza, "Hey, huyu jamaa kama angepata opportunity ni William Ruto's government at least amsaidie kidogo kwa kupanga ma ministry." Ngo, Ruto nani Matiang'i hawezi fanya kazi na wewe. Naona hapo kuna swali alikuwa ameulizwa eti ukiitwa ufanye kazi na William Ruto utakubali? Ulisikiza venye alijibu? Enda kwanza ujibu ma Gen Z. Ni nini atakuja kukuelezea wewe umeshindwa kuambia Gen Z? Sababu Gen Z wamekuita kwa hiyo dialogue na hutaki kusikia. Matiang'i amejipanga. I told you Matiang'i is gonna come for you. This is the reality. So you don't need even these rallies to understand what Matiang'i is telling the country. Wewe enda kwa hiyo mjadala imefanyika jana, fuatilia. Na nyinyi Wakenya wenye mnashinda hapa mnasema oh, sijui 2027 itakuwa aje nini na nini. Be united for this man Fred. Matiang'i is the hope of this country. Otherwise you make a small mistake, Kenya will sink. Ruto amesiphon this country left, right, center. It needs Matiang'i to restore hope for this nation. Nimewaambia mapema msikuje kusema eti Nducho hukutuelezea, ulituambia vitu zingine zote lakini hukuongea mambo ya uongozi wa 2027. Nimewaambia kuwa Matiang'i is the only man who restore trust, government trust or public trust. So mkiendelea tena kuzunguka hapa, sijui huyu anasema hivi, sijui Ruto amepanga hivi, ile lugha yake ya mama mboga, vijana ya bodaboda, wale wengine wa jua kali, ile tulizika kwa kaburi la sahau. We need someone realistic to change this country. Mumenipata vizuri? Nakumbuka hata Raila Odinga ataingia hii mjadala hii ya Matiang'i, wataingia huko. Uhuru wote watakuwa pale. Huyu huyu Musyoka atakuwa pale. Wewe utakuwa wapi?